Mwenge wa Uhuru umekamilisha mbio zake mkoani Singida kwa kuzindua miradi 7 yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 1.2, ukiwemo mradi wa barabara na zahanati ya kijiji cha Mbwasa yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 77. Akizindua miradi hiyo, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa Abdalla Shaib Kaimu amewataka wakazi wa wilaya hiyo kutunza miradi hiyo, ambapo pia amehimiza suala kutunza na kuhifadhi mazingira yanayozunguka maeneo yao. Mwanahabari wetu Leonard Manga ana taarifa zaidi.
Barabara hii ya Bomani ni moja ya miradi iliyozinduliwa na Mwenge wa Uhuru katika wilaya hii ya Manyoni, ambayo ni wilaya ya kwanza kuanzishwa hapa nchini.
Sisemi kwa maana ni haraka kujiridhisha, lakini na mradi pia tumefurahia hatua ambayo imefikia. Kwa maelezo hayo, Mwenge wa Uhuru umefikia uwekaji wa jiwe la msingi. Asanteni.
Tumefurahi sana kwa sababu barabara hii ni lango linakwenda mpaka Masigati, ambayo kuna project kubwa sana, mradi wa korosho ambao ni mradi wa kitaifa. Kwa maana hii tunashukuru sana sisi kama wana Manyoni kwa sababu inafungua fursa.
Lakini kwa hatua iliyofikia, naishukuru serikali sana inayoongozwa na Mama Samia Hassan Suluhu. Sasa hivi inapitika, barabara ni nzuri, barabara imeiletea heshima kabisa kata ya Manyoni.
Mradi huu ulifuatiwa na uzinduzi wa zahanati ya kijiji cha Mbwasa iliyogharimu zaidi ya shilingi milioni 77.
Tujapata zahanati yetu, tulikuwa tunapata shida sana. Tulikuwa tunatembea umbali kutoka hapa mpaka kilomita kama 10 hivi kufika kwenye huduma ya zahanati.
Utakuta siku za kujifungua zimekaribia, amechelewa kwenda kwenye kituo cha afya. Utakuta usafiri wetu hapa sana sana bodaboda na inatokea mara nyingi usiku. Usafiri wa gari hapa hatuna, inabidi asafiri kwa bodaboda. Kwa hiyo kitendo cha kumtoa hapa mpaka kumfikisha kule, kiukweli anapata maumivu makubwa sana.
Baada ya Mwenge wa Uhuru kumaliza mbio zake mkoani Singida, hapo kesho mwenge huo unatarajia kuanza mbio zake mkoani Dodoma. Leonard Manga, TBC, Singida.